Yes, habari za wakati huu mwananchi, salama salmini, tukiripoti kutokea Mpumalanga, Afrika Kusini, na hapa nataka kuzungumza na meneja wa timu yetu Walter Harrison atueleze kipi kinajiri hivi sasa, mambo yanaendeleaje hivi sasa, hali ya wachezaji ikoje kuelekea mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya TS Galaxy. Meneja, habari za wakati huu?
Salama kabisa Luwatan, uko vizuri?
Ah, mimi nimeamka vizuri.
Mbona makoti mengi?
Si baridi shekhe.
Au ufanye mazoezi wewe?
Inabidi fanye sana mazoezi eh?
Yeah.
Nimelichukua hilo meneja. Nieleze kwanza tumeanza na hili baridi hili. Tunafanya pre-season katika mazingira haya haya ya baridi na haijawa mara ya kwanza Young Africans kufanya mazoezi ama kufanya pre-season katika mazingira haya. Tuna aim kuachieve nini Walter Harrison huko Afrika Kusini?
Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na maandalizi mazuri ya kuelekea kwenye msimu wa 2024 2025. So imekuwa ni nafasi ya sisi kuja hapa na kufanya mazoezi hapa na kupata michezo kadhaa ya kirafiki ambayo ina uzito ule ambao tunataka kuupata kwa ajili ya kuweza kupata uhalisia wa kikosi chetu jinsi ambavyo kipo kwa ajili ya kuelekea kwenye mapambano. So kwetu sisi nadhani mpaka sasa hivi imekuwa kitu kizuri sana. Tumeweza kuwa na kambi nzuri mpaka sasa hivi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Wolfsburg, mchezo unaofuata dhidi ya TS Galaxy kesho kutwa, kabla ya kumaliza dhidi ya Kaizer Chiefs pale Bloemfontein tarehe 28. Naona itakuwa ni kambi ambayo itakuwa imeshiba vizuri na lengo ambalo tumelidhamiria la kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri kuelekea mwanzo wa msimu tunaenda kulipata.
Tupo katika best choice. Umesema tunataka tupate kipimo kizito na tunachokipata ni kizuri kweli, si ndio?
Kabisa, kipimo ambacho tunakipata ni kizuri na tunaamini kabisa kitatupa uhalisia wa nini ambacho tunatakiwa kukifanya, nini ambacho tunacho ili kuwa kwenye mazingira mazuri ya kuweza kufanya vizuri msimu ujao.
Katika siku haipiti meneja bila wewe kuzungumza na kocha Gamondi. Yaani vikao vingi sana. Gamondi anasemaje kwenye pre-season hii?
Kiuhalisia yeye ameridhishwa na kitu ambacho ameshakiona sofa kwa wachezaji na anataka kuhakikisha kwamba anaendeleza kuhakikisha kwamba anaendelea kupata kilicho bora zaidi. Hata kile bora ambacho ameshakipata bado hajaridhika. Anataka kuona watu wakiwa wanajitoa zaidi, watu wakiwa wanafanya kazi zaidi, watu wakiwa wanajaza matenki yao sana ili kuhakikisha yanakuwa full. Tunapoenda kuanza msimu tuwe kwenye wakati mzuri wa kuweza kuanza msimu vizuri, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa na msimu mzuri na kumaliza na msimu mzuri.
Tueleze sasa hali ya kikosi chetu. Tunaona Boka anaendelea kurecover, anafanya mazoezi mepesi mepesi hivi sasa. Hali ya timu kwa ujumla ikoje?
Hali ya timu iko vizuri. Nadhani ni Chadrack Boka pekee ambaye alikuwa amepata kidogo maumivu ya nyonga ambayo madaktari wanaendelea taratibu kuona recovery yake itakuwa vipi. Yuko kwenye utaratibu huo wa kuweza kupata recovery, lakini kama kuna vitu vingine hawataviona, nadhani tunaweza tukafanya vipimo zaidi kuona nini ambacho tunaweza tukakifanya ili kuhakikisha kwamba anakuwa vizuri. Ukiachilia yeye, kikosi kizima kiko vizuri. Ukiwa unaona wakiwa kazini wanafanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya ili kujaza matenki yao. Kwa hiyo hali iko hivyo kwa wachezaji isipokuwa Boka peke yake ambaye maumivu yake tunaamini hayatakuwa makubwa na ataweza kurejea mapema.
Leo ni siku ya nne, tueleze session ambayo inaendelea leo na ratiba ya kesho kabla kuwavaa TS Galaxy kesho kutwa.
Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, leo tutakuwa na session mbili ambazo zinafanyika katika mazingira tofauti. Asubuhi hii tukiwa tunaona tuko uwanjani. Baada ya hapa jioni tutakuwa na session ya gym kabla ya kesho kuwa na session moja ya jioni ambayo itafanyika uwanjani, na baada ya hapo kesho kutwa kwenye mchezo unaofuata dhidi ya TS Galaxy.
Wachezaji wanazichukulia vipi hizi mechi? Tumeona tumecheza dhidi ya Augsburg. Augsburg wamezungumza wenyewe, wamesema tayari tumekwisha shuhudia individual skills, tumeshuhudia timu nzuri ya mpira ikicheza na sisi. Fursa hiyo wachezaji wanaizungumzia vipi?
Ni fursa kubwa sana kwao na hasa ikizingatiwa ubora wa wachezaji ambao wako kwenye kikosi. Kwa jinsi ambavyo tumezungumza na unawasikia wakiwa wanazungumza, ni Kutaka kuhakikisha kwamba watu wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili kuweza kumshawishi kocha kuweza kuwa chaguo la kwanza kwenye kikosi. Ushindani umekuwa ni mkubwa sana kulingana na ubora ambao uko kwenye kikosi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye yuko kwenye timu hii anataka kuhakikisha kwamba anafanya vizuri, anajiandaa vizuri, anakuwa bora ili aweze kupata nafasi. Kwa hiyo hiyo ni challenge nzuri sana kwa kila mchezaji ambayo kwa upande wa technical inawapa faida ya kuwa na machaguo zaidi, kwa maana unakuwa na wachezaji bora ambao wako fit. Kwa hiyo shida inabaki kwa kocha kuweza kuamua nani ambaye anaenda kupata nafasi. So kwetu sisi tunaichukulia very positive na tunaamini kabisa ushindani ambao wao wanaudhamiria na wanauzungumza unaenda kukisaidia kikosi kwa asilimia kubwa sana, na tunaenda kuwa na msimu bora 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 kabisa.
Meneja, una wageni sasa hivi, wachezaji wapya, ingizo hili la nyota wapya ambao wameanza kuonyesha tayari makali, kina Duke Abuya wana trend huko mitandaoni, wachezaji wazuri kweli kweli, kina Chama Clatous na wenzao hawa, ingizo jipya. Nyinyi benchi la ufundi mnajivunia vipi? Mnazungumza nini kuhusu ingizo hili jipya ambalo tayari limekwisha kuanza kuonyesha matunda mwanzoni mwa msimu huu, mwanzoni mwa pre-season hii?
Moja ya vitu ambavyo sisi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunawajenga kisaikolojia, hayo ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, watu wana trend na nini, hayo ni mambo ambayo ni ya nje ya uwanja ambayo sisi hatupendi sana kuyazungumza na hatupendi sana yawaingie hawa wachezaji kwa sababu yanaweza yakawatoa mchezoni. Tunachotaka kuhakikisha ni kwamba wao wanakuwa focus na lengo mama ambalo ni kuhakikisha kwamba wana train vizuri na wanafanya vizuri kwenye timu. Hayo yanayoendelea kwenye mitandao ni mambo ambayo yanaweza yakamdistract mchezaji kwa wakati mwingine. So kwetu sisi hayo hayana umuhimu na hatuyaangalii kwa zaidi ya 100%. Tunataka mchezaji aweze kufocus kuhakikisha kwamba anafanya yale ambayo kocha anayahitaji na anatimiza majukumu yake kiwanjani. Kwa hiyo haya kutrend tunawaachia watu wa mitandaoni, lakini sisi tunafanya kazi uwanjani. Tunataka watu wahakikishe kwamba wanafanya vizuri hapa. Hayo ya kwenye mitandao yana watu wao, sisi ni hapa.
Technical bench kazi yake mambo ya technique tu.
Hapa tu tunataka kuhakikisha kwamba mtu anafanya vizuri hapa uwanjani. Haya ambayo yanaendelea yaendelee kwa upande huo, lakini tunataka kuhakikisha mtu anatekeleza majukumu yake hapa, na tunajaribu kuwajenga yasiwaathiri yanayoendelea huko ili yasiwapotezee focus. Wahakikishe kwamba wanatimiza majukumu yao hapa kwa maana ya kutrain, na mwisho wa siku waje wafanye kazi kwenye timu.
Umenijibu kama mwalimu wa nidhamu.
Ndio inavyotakiwa, kwa sababu vitu kama hivi mara nyingi vinaweza vikamtoa mtu mchezoni na ukashangaa umemuona kwamba ana mwanga ambao unaweza ukamfanya akawa bora, lakini hayo ambayo yanaendelea akamtoa mchezoni. So kwetu sisi hilo liko vichwani mwetu na tunajaribu kuhakikisha kwamba tunaliweka sawa ili tuweze kupata vitu chanya kwa wachezaji ambavyo vinaenda kuisaidia timu.
Tumalizie hapa, tuna wiki ya mwananchi. Kilele cha wiki ya mwananchi ni tarehe 4 pale Agosti, Benjamin Mkapa. Meneja wa timu, mwakilishi wa benchi la ufundi hapa Yanga TV hivi sasa, uzungumza na wananchi kuelekea siku ya kwao, siku ya sherehe yao.
Ni moja ya vitu ambavyo huwa vinaandika historia sana. So siku hii ni muhimu. Hichi ambacho tunakifanya hapa, tunaandaa burudani kubwa sana ambayo inaenda kufanyika tarehe 4 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kikubwa wananchi kuhakikisha kwamba wanakata tiketi zao mapema, unajihakikishia seat kwa sababu tamasha hili linahudhuriwa na watu wengi sana. Kwa hiyo kuchelewa kwako kukata tiketi inaweza kuja kwa kufanya ukashindwa kupata burudani ya mwanzo wa msimu ambayo kila mtu anatamani kuiona. Kila mtu anatamani kuona siku hiyo jinsi ambavyo timu inaenda kucheza. Watu wanatamani kuona wachezaji wapya wanavyoanza kucheza kwenye ardhi ya nyumbani. So ni nafasi kwa wananchi, ni nafasi kwa mashabiki wetu wapenzi ndani na nje ya Tanzania kuhakikisha kwamba wanajiandaa kuwa sehemu ya historia hii. Kwa hiyo kata tiketi yako mapema mwananchi, tarehe 4 pale Benjamin Mkapa, burudani kubwa sana inakuja. Hichi ambacho tunakifanya hapa, tunakuandalia wewe burudani ambayo inaenda kukata kiu kabisa ya msimu huu.
Kila la heri.
Shukran sana na kila la heri. Siyabonga.
Malume. Sikuwa na cha kumjibu meneja huku, amekuja mara nyingi kwa ameshaanza kuokota okota. Mimi nikutakie kila la heri wewe ambaye umetazama Yanga TV kuanzia mwanzo mpaka hapa tunapotamatisha. Mwenzangu ni William Hezron Shemoka Zuzwa. Mimi ni Alwatan Abdulaziz.